Mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha sana kukusalimia asubuhi ya leo katika jina zuri la Yesu Kristo. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha neno la siku. Neno la siku ni neno ambalo huwa linatuongoza siku nzima tunapokuwa tunaianza, kama leo Jumanne. Neno hili huwa linatuongoza ili kusudi tutembee na Bwana. Sisemi tutatuongoza leo tu, linatufaa kwa leo na siku zote. Kwa hiyo tunapoianza siku hii nzuri ambayo Bwana ametupa, hebu weka moyo wako wazi, alafu tu Bwana aseme na wewe. Mimi nduguyo niko tayari kabisa. Ninamshukuru Mungu amenipa afya, amenipa nguvu na amenipa somo zuri tutakaloenda kulisikia muda mfupi ujao. Hebu funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu anayenitazama na kunisikiliza. Naomba Mungu useme nasi kwa pamoja kama ambavyo umesema na mimi, nami niko tayari kusema na watu wako. Neno lile ambalo umenifundisha mimi, nami niko tayari kuwafundisha na ndugu zangu, kwa sababu kwa neno lako tunaishi, kwa neno lako tunakwenda na kuwa na uhai na uzima na vyote unavyotujalia. Maana kwa neno lako uliumba mbingu na nchi na jeshi lake lote. Kwa neno lako sema nasi Mfalme, katika jina la Yesu, amen. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Timotheo ule mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Timotheo, samani, ule mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Timotheo ule mlango wa 5 na mstari mmoja wa 24. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 24. Biblia inasema hivi: dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Sikiliza, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Nimalizie na wa 25. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kustirika. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, yani yako wazi, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa wangu, tunapoianza siku njema ambayo Bwana ametupa, somo langu, somo letu ambalo Bwana ametupa, amenipa nikuletee, ni kwamba tambua dhambi yako na uikatae. Tambua dhambi yako inayokusumbua, inayokutesa. Tambua dhambi yako na uikatae. Ndio somo letu, kwamba tambua dhambi yako na uikatae. Unao uwezo wa kuikataa. Ndio somo letu asubuhi ya leo. Tunapoanza siku ya leo, Mungu amenipa neno hili nikuletee. Tambua dhambi yako na uikatae. Uwezo wa kuikataa unao. Maana neno la Mungu linasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Unajua Mungu ametuumba mimi na wewe mpendwa wangu unayenitazama. Mungu ametuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu alisema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale vitu vyote tulivyoviumba. Biblia inasema kwa mfano wake na kwa sura yake Mungu alituumba au alimuumba mwanadamu. Kwa hiyo nikusomee Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanadamu na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Mungu sura yake ni Mungu mwenye haki, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo aliyemtuma. Kujua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, angalia tangu uzaliwe hakuna siku ambapo jua halijachomoka, halijatoka. Ni kwa sababu analijalia kulileta. Mwezi kwa majira yake haujaacha kuangaza. Mvua kwa majira yake haijaacha kunyesha. Huo ni uaminifu wa Mungu. Sura yake ni mwenye haki. Sura yake ni mtakatifu. Sura ya Mungu ni kwamba hataki dhambi. Na kwa sababu hiyo ametuumba mimi na wewe kwa sura yake. Hata kama hujaokoka hapo unaponisikiliza, hata kama huendi kanisani, kwa sababu Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu ana sura ya upendo. Mungu ana sura ya upole. Mungu hapendi kuonea. Ndio maana hata kama uendagi kanisani, ukimtukana mtu, yule mtu wako wa ndani, ile dhamiri yako nasema, lakini hapo umefanya vibaya. Umefanya vibaya kumtukana jirani yako. Hata ukiongeza mpaka wa shamba lako ukaingia kwa jirani, pamoja na ukaidi ulio nao, bado ile dhamiri yako ya ndani inakushuhudia kwamba umetenda vibaya. Hata kama ni mfanyakazi wa serikali au popote unapofanya kazi, umeajiriwa kwa mtu binafsi, kwenye shirika, mashirika ya kimataifa, hata kama ni mashirika ya dini, popote ulipo, ukiiba fedha, hata kama wasipokuona, unashuhudiwa kabisa umefanya kosa. Wewe unayenisikiliza, labda ni mwanamke, mke wa mtu, ukichepuka, ukaacha, ukakosa uaminifu katika ndoa yako, ukawa na wanaume wengine wawili watatu, unapofanya hivyo, bado pamoja na kwamba mume wako haoni, hajajua, bado dhamiri zako zinakushuhudia ya kwamba unafanya vibaya, na unakuwa na wasiwasi, akinigundua mume wangu sijui ataniua. Na ukiwa umetoka kwenye hayo machafu, ukifika nyumbani unakuwa na wasiwasi, sijui nikimkuta mume wangu amerudi kutoka kazini, sijui atanigombeza nimechelewa, au sijui ataniona siko sawa sawa. Unaanza kujiangalia namna gani umevaa, nywele zako labda ulitoka asubuhi umezifunga kwa staili fulani, unaziweka sawa ili kusudi unaogopa, anambia mke wangu, mbona umekuja umebadilika, au mbona gauni lako likoje? Maana katika hiyo michepuko na nini, unaweza ukakaa ukatoka huko ovyo ovyo. Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo iko dhambi inayokusumbua. Iko dhambi inayokusumbua. Unaweza kusema mchungaji anasema dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni tendo lolote lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni jambo lolote linalomchukiza Mungu. Ni jambo lolote ambalo Mungu amelikataza. Ngoja nikusomee katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4 unasema hivi: kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mstari wa 5, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi hiyo haimo ndani yake. Kila atendaye dhambi afanye uasi, Kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni kile kitu ambacho unaasi mbele za Mungu, yaani yale maagizo ya Mungu aliyoagiza kwamba usiibe, usizini, Usitamani mke wa jirani yako, usitamani chochote alicho nacho. Yaani hiyo yote ni dhambi. Mambo yote ambayo neno la Mungu linakukataza, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo afanyaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi, ni kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa asubuhi ya leo unapoianza kazi, unapoianza siku, somo tunasema tambua dhambi yako na uikatae. Hapa Biblia inasema Timotheo akamwandikia Paulo akamwandikia Timotheo, anamwambia dhambi za watu wengine zi dhahiri, manake ziko wazi, zatangulia kwenda hukumuni. Dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Hebu nikupe mfano huu. Wewe labda ni mama mtu mzima kabisa, unavyovaa nguo zilivyo fupi, umevaa sketi mama yangu iko juu ya magoti, fupi fupi kabisa, umevaa na blouse umechomekea. Bahati nzuri Mungu amekupa neema, una kamwili kazito kidogo, una mwili mzito kidogo, sio mwembamba. Unapotembea tena kasketi yako iko kavaa, umekabana, unavyotembea tu, hata kama ukikutana na mtu yeyote njiani anashtuka. Na bahati mbaya sana ukikutana na watu ambao hawana Mungu ndani yao, mpaka anageuka na kuangalia, au wakati mwingine anakushangilia. Vijana wanapiga miluzi. Tayari hayo mavazi yanaonyesha kwamba wewe huna mwenendo mzuri. Tayari hayo mavazi yana lugha fulani, yana mwaliko fulani. Hiyo ni dhambi inakutangulia kwamba yamkini wewe ni kahaba, maana yako mavazi ya kikahaba pia. Unavyoenda kuingia kwenye gari, kupanda kwenye daladala au kwenye pikipiki, ukikaa siku hizi bodaboda hizi, yaani ukikaa pale unapokatisha mjini, labda unaenda ofisini, kila mtu anashtuka. Ndio maana hata serikali yetu maofisini wameweka mpaka aina ya mavazi. Ukienda hata kwenye vyuo vikuu siku hizi unaweza kukuta kuna mavazi yanayotakiwa kuvaa. Kwa nini wale viongozi wa vyuo vikuu, makamu mkuu wa chuo, labda chuo kikuu fulani, pote ambalo ni UDSM au UDOM, ameweka pale aina ya mavazi. Kwenye ofisi za serikali mavazi haya hayatakiwi. Hayo mavazi unayovaa yanatangaza dhambi yako ulionayo. Ndio maana anasema dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao za wafuata. Unapopigiwa miluzi au wewe baba, lugha tu unayoongea, lugha tu unayoongea inaonyesha wewe ni mtu wa namna gani, inakutambulisha wewe ni baba wa aina gani. Unaweza kuwa ni baba mtu mzima, umevaa vizuri, tena ni mtu mwenye umri mkubwa, anaingia binti labda anapanda kwenye chombo cha usafiri ulichopanda wewe, anakuamkia kwa heshima, baba shikamoo, sijambo, vipi? Yaani unajitia kana kwamba ile shikamoo hujaisikia. Hali ulio nayo hiyo unayoizungumza inakuonyesha wewe ni mtu wa namna gani, kwamba wewe ndio unayetafuta watoto wa kike, unatafuta wake za watu, haijalishi umeoa hujaoa, ni dhambi inakutangulia. Aina ya maisha ulio nayo, mwenendo ulio nao unakutambulisha unaishi katika maisha yapi, maisha ya utakatifu au maisha ya dhambi. Sisi watumishi wa Mungu tuna namna ya kuvaa, tuna namna ya kuongea.
Wakati mwingine leo katika maisha yetu tuliyo nayo, hata kada ya kumtumikia Mungu imevamiwa. Kuna wahuni. Unaweza kumkuta mtu kama mimi, ninavyoongea, ninavyovaa, na nakuwa na matangazo mabaya. Watu wanasema yule ni mtumishi wa madhabahuni tu. Kimuuliza mtu nini maana yake, unasema yule huwa ni mchungaji akiwa madhabahuni. Yule anafundisha tu akiwa madhabahuni, akitoka pale achana naye, atakupiga kope. Huyu hamna kitu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Wengine dhambi zao zawafuata. Kwa hiyo asubuhi leo tunapoianza siku, tambua dhambi yako inayokufuata, inayokutangulia kukupeleka hukumuni, uitambue, uikatae. Iko dhambi. Mungu akamwambia Kaini, kwa nini uso wako unakunjamana? Ukitenda vema utapata kibali. Akamwambia, angalia dhambi inakuotea mlangoni, ya kupasa uishinde. Angalia dhambi inakutamani, tena inakuotea mlangoni, ya kupasa uishinde. Dhambi inakutamani, inakuotea mlangoni, ya kupasa uishinde. Sikiliza, dhambi ni roho, haiwezi kutoka hivi hivi bila Roho wa Mungu kuja na kuiondoa, bila Kristo kuja ndani yako na kuiondoa. Kristo anaweza kuja ndani yako kupitia neno, maana pia neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni roho ya Mungu. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali ukatao kuwili, lina uwezo wa kugawanya nafsi na mafuta, tena la choma. Neno la Mungu ni roho, na dhambi ndani yako, dhambi hiyo inayokuotea mlangoni, dhambi hiyo inayokufuata, dhambi hiyo inayokutangulia, unapaswa uitambue na kuikataa, na unapaswa kumuita Yesu, kumkaribisha Yesu maishani mwako ili aiondoe. Neno la Mungu linasema kwamba katika Yohana 1:11-12 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko dhambi inakuotea, mpendo wangu naye nisikilize. Tena iko dhambi inakutamani, ipo dhambi inakufuata kwa maneno yako, kwa kuvaa kwako, kwa kuishi kwako, kwa tamaa zako. Ziko dhambi zinazokufuata. Namna unavyoongea mama, namna unavyoongea binti, namna unavyozoea zoea vijana, unatoa mlango wa dhambi fulani fulani kukufuata. Unavyojichanganya changanya, wewe ni binti lakini unajichanganya changanya kwa vijana, unawapa vijana ushawishi. Kwa hiyo ipo dhambi inakuotea, inakutamani. Unavyo tania tania vijana, unavyotumatuma message, kaka vipi, umeamkaje, habari za tangu jana, jana maneno yako yalinifurahisha. Unampa kijana kutafakari, unampa kijana message, mnasema hivyo ni kama unambipu ili apige. Kwa hiyo dhambi inaanza kukuotea, dhambi inaanza kukutamani, maana dhambi ni roho, na hiyo roho ya dhambi haiwezi kutoka bila kumpa Yesu nafasi katika moyo wako ili kusudi aiondoe hiyo dhambi. Hiyo dhambi haiwezi kutoka usipokubali kuitubu na kuiacha. Kwa hiyo nikusomee katika Katika hiyo Mwanzo 4. Dhambi ni roho, inakuotea, inakutamani. Maanake ni kitu kilicho hai. Ndio maana Yesu alikufa pale msalabani. Damu yake, uhai wake tunasema aliupoteza uhai wake. Alikufa kwa ajili yetu. Alipigwa kwa ajili yetu. Aliteswa kwa ajili yetu, kwa maovu yetu. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Tuliponywa dhambi zetu, tuliponywa magonjwa yetu na yote yaliyokuwa yanatusibu. Kwa hiyo ziko dhambi zinamfuata mtu ambaye bado hajaokoka. Ziko dhambi zinamwotea mtu ambaye hajaokoka. Ziko dhambi zinamtamani mtu ambaye hajaokoka. Ndio maana asubuhi ya leo nimeleta ujumbe huu. Maana hata kama hujaokoka au umeokoka lakini una maisha yasiyofaa, nimekwambia tambua dhambi yako na uikatae. Utaikataa kupitia neno la Mungu. Utaikataa kupitia mafundisho haya. Maana Biblia inasema wote wamefanya dhambi, wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari nianzie wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwani una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema dhambi iko inakuotea. Oh, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Sasa Kaini hakuelewa. Sikiliza mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. No. Dhambi ilikuwepo, inamotea, inamtamani. Hapo maana anasema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Akaambiwa lakini yakupasa uishinde. Kaini, neno la Mungu lilikuwa linamtosha kumzuia asitende dhambi ambayo ilikuwa inamtangulia, ambayo ilikuwa inamotea mlangoni, ambayo ilikuwa inamtamani. Na mimi nataka nikuambie dhambi iko, mpendwa unayenisikiliza leo, sio kwamba nakuombea mabaya. Dhambi iko huko unakoenda, dhambi iko inakuotea mlangoni, yapasa uishinde. Na hapa Timotheo anaambiwa dhambi za watu wengine si dhahiri, si wazi, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao za wafuata. Hebu tafakari asubuhi leo unapoianza siku, dhambi gani inakufuata? Dhambi gani inakuotea mlangoni? Neno la Mungu linasema ya kupasa uishinde. Na mimi nataka nikupe njia rahisi ya kuishinda dhambi. Njia rahisi ya kuishinda dhambi ni hivi: wewe huwezi ukajiokoa mwenyewe. Kama tungekuwa tunaweza kujiokoa wenyewe au kujipa ushindi dhidi ya dhambi, Yesu asingalikufa pale msalabani. Mungu alipotuumba alitumia njia nyingi, kwa namna nyingi na kwa manabii wengi kutupatanisha sisi na yeye. Alisema na baba zetu kwa namna nyingi, kwa njia nyingi. Alisema na wazee wetu waliotangulia miaka nenda rudi tangu kuumbwa kwa ulimwengu, lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku Mungu alitimiza ahadi yake kwa kumleta Yesu Kristo ulimwenguni, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo njia njema, njia nyepesi ya wewe mpendo wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, njia nyepesi ya wewe kushinda dhambi Ni kukubali kutubu dhambi ulizo nazo na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kukubali kuziacha dhambi na kumpokea Yesu Kristo. Unaposikia neno hili kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba hatachukua uovu wa mwanaye, wala mwana hatachukua uovu wa babaye. Hiyo ni Ezekiel 18:20. Roho itendayo ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa babaye, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Dhambi ipo inakuotea, inakutamani. Kuishinda ni mpaka muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asubuhi ya leo tunapoianza siku, hebu kubali. Kubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Huo ndio kweli. Biblia inasema wote. Kweli kusomea katika Warumi 3:23 anasema hivi, wote wamefanya dhambi. Sikiliza. Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye, mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanya. Kwa hiyo ili dhambi hiyo ulionayo isiendelee kukutangulia, isiendelee kukufuata, isiendelee kukuotea mlangoni, njia salama ni kutubu dhambi kwa Yesu Kristo. Asubuhi ya leo unapoianza siku, naomba nikuongoze sala ya toba. Tambua dhambi ulio nayo na uikatae na uiache. Ndio somo langu asubuhi ya leo. Mungu amenipa somo hili, sielewi unaenda wapi. Wakati mwingine unaweza kukuta mke wa mtu anasafiri kwenda mahali asubuhi asubuhi kwa sababu mume wake hayupo. Anaweza kutoka mji hata mji, labda anakaa, hiyo natia tu mfano Sengerema, anaamua kusafiri kwenda Mwanza, sio kwa ajili ya kwenda kufanya biashara ya kawaida, anaamua tu kwenda Mwanza kwa sababu ana mchepuko wake huko. Anajua mume wake ameenda Bukoba, amepata semina ya wiki nzima, anatoka leo Jumanne, atarudi labda wiki ijayo Alhamisi. Anasema hizi siku mbili tatu hizi nikaende kwa yule rafiki yangu wa zamani. Hiyo ni dhambi inakuotea. Unachopaswa kufanya ni kuikataa hiyo dhambi, kukataa hiyo dhambi ya uzinzi, kukataa huo uasherati, kukataa huo wizi, kukataa huo uchawi. Iko dhambi inakuotea, unapaswa uikatae na kuiacha. Hebu sema sala hii ya toba. Bwana Yesu, nimetambua dhambi yangu, naikataa dhambi hii kwa jina lako Yesu, ninaikataa. Naomba unisamehe kwa dhambi hii, sitarudia tena. Nimeamua kuokoka, nimeamua Yesu kukukaribisha moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeamua kukupa maisha yangu, nisaidie Bwana Yesu, nisiendelee na dhambi hii, wala dhambi hii isinitangulie na kunipeleka hukumuni. Naomba uniokoe katika jina lako Yesu, amen. Bwana akutetee, akupiganie. Unapotembea, tafuta kanisa la watu waliookoka ili wakuongoze katika kweli na katika wokovu wa kweli. Uikatae dhambi yako, usiitende tena katika jina la Yesu. Mungu akupe siku njema. Amen.